Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida, leo hii nimekuja nyumbani kwa Mama Shukuru ambaye ni mgonjwa wetu yuko pale pembeni, na ndo huyu ambaye mnamtazama saizi hapa akiwa katika hali ngumu sana. Mtazamaji, jambo la kwanza ambalo nimeliona ni baada ya kupigiwa simu na ndugu yangu kwamba kumbe mke wake amekuja hapa nyumbani ana siku ya 4. Jambo la pili, huyu mama anaumwa vibaya sana. Tatizo lake limeuharibu uso wake kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu uso wote umevimba. Lakini cha pili, hana nguvu ya chochote, hata kuongea hawezi. Cha tatu, toka jana alipokuwa amekaa akadondoka, akawa anatetemeka, na ukimwangalia hata shingoni mapigo yake ya moyo yanaenda mbio kupita kiasi, yani ni kama mtu ambaye anakimbizwa sana. Kiukweli huyu mama anatakiwa akimbizwe hospitalini, awe chini ya uangalizi wa madaktari. Tuna kila sababu za kumsaidia kwa sababu ndo mtu wetu, tumeanza naye siku nyingi sana. Tumepambana kadri tuwezavyo, ingawa tatizo lake limekuwa kubwa sana. Hii ni kansa ambaye stage yake ni stage ya 4, kubwa kabisa. Kwa hiyo inamtesa, inamfanya anashindwa kufanya chochote. Mimi nilikuwa nimekaa naendelea ratiba zangu za vipindi kama kawaida, nikaona nimepigiwa simu, nikaambiwa kwamba ndugu yangu huyu Baba Shukuru ananitafuta. Nikasema kuna nini? Ndio nikaamua kumpigia simu. Nilivyompigia simu akaniambia Mama Shukuru amezidiwa, tunaomba uje haraka sana. Nilivyofika hapa nimemkuta huyu mama amelala. Na huyu kumbe anasema kwamba mke wake alimfuata toka siku 4 nyuma. Kwa hiyo leo hii ni siku ya 4 akiwa yuko hapa nyumbani. Atatuambia kila kitu, atatusimulia, atatuambia imekuwaje kuwaje mgonjwa katika hali kama hii ameletwa hapa nyumbani. Hali ya kuwa huku chakula ni shida, kila kitu ni shida. Kwa nini amekuja hapa? Lakini pia tutajua hali yake kwa ujumla inaendeleaje. Lakini bahati mbaya ni kwamba hawezi kuongea. Anachofanya ni kugeuka tu kuweweseka mwanzo mwisho. Baba Shukuru, habari za saizi?
Alama pia.
Salama, pole.
Ishapoa.
Pole sana ndugu.
Ishapoa.
Wewe ni shujaa sana, ni jasiri sana.
Asante.
Nilikuwa nimekaa hapa nikaona unaenda kumgeuza, unamweka sawa mke wako, unamshika kichwa, unashika kidonda, yani haujali, hauogopi, hauhofii, hauna wasiwasi, unajua huyu ndo mke wangu, inabidi mimi ndo nimpambanie kwa kiwango chote. Niambie, hiyo nafsi umeitolea wapi ndugu yangu?
Mimi nimeamua mwenyewe. Nimeamua mwenyewe mimi nimhudumie mimi mwenyewe. Toka kaja hapa na siku ya 4 hamna hata mtu anaokuja. Kwa hiyo mimi napambana mwenyewe na wanangu basi.
Wewe ulitegemea nani anakuja?
Hamna mtu, ndugu zake wote nipigia simu hamna hata anakuja.
Lakini si ametoka huko nyumbani kwa ndugu zake ama?
Wa hapa mjini. Wa kule Chalinze ndo anang'ang'ania nimrudishe tena kule kule baada ya kuona hali kwa sio nzuri.
Kwani ilikuwaje ukamleta huko na wakati mke wako anaumwa sana?
Yaani mtoto yule alikuwa anaumwa kule.
Yupi?
Yule mdogo, ikabidi mimi nilikuwa natuma hela, natibiwa, natuma hela, natibiwa. Sasa alipofariki mimi nikaambiwa bwana hapa tushazika, hamna matanga, kwa hiyo kitaka mke wako ichukua. Sisi tumepambana pa kutosha, hamna nafuu yoyote. Kwa hiyo nichukue mke wako. Mimi nikamwambia basi bacheni kwanza kae muda wiki mbili nitamfuata. Kwa hiyo baada ya wiki mbili mwanangu huyo Emedi nikamfuata kule. Kutoka arudi hapa na siku ya 4 na hali imebadilika kwa hivi.
Mtazamaji, taarifa hii ambayo umeisikia sio ya uongo. Usishangae sana, ndo hali halisi ya maisha. Umesikia huyu baba akasema kwamba mtoto wake yule mdogo wa kiume ambaye alikuwa ndo wa mwisho, kama mnakumbuka, alikuwa na miezi 8 9 kipindi kile, mara ya kwanza kabisa tunaanza kufanya kipindi na hii familia, huyo mtoto maskini ya Mungu amefariki. Yule mtoto ambaye alikuwa ni kadogo kapo masaa 24 na mama yake, kale kale kamefariki maskini ya Mungu. Nilivyosikia pia nilishtuka sana na nikashangaa sana, akasema imekuwaje? Mbona ni mtoto mdogo sana, imekuwaje? Na mbona hakuwa hata na shida yoyote, imekuwaje tena? Lakini ndio hivyo, yule mtoto amefariki jamani. Kashazikwa yule mtoto. Yaani vitu ambavyo hautegemei kabisa. Yaani utamwazia huyu huku labda atatangulia kabla ya huyu, lakini cha ajabu anatangulia huyu huku kabla ya huyu. Yaani ndio mambo, mipango ya Mungu.
Ndio mipango ya Mungu iko hivyo. So yule mtoto mdogo hatuko naye tena, amefariki. Ilikuwaje mtoto akafariki? Hem, tusimulie schedule nzima. Alikuwa anasumbuliwa na kitu gani mpaka mtoto akafariki?
Mtoto alikuwa anaharisha. Baada ya kuharisha wakampeleka hospitali.
Aliharisha kwa siku ngapi mfululizo?
Aliharisha kama wiki moja hivi. Wao kule najua wakuwa wanatumia kienyeji. Baada ya kuona mtoto kazidiwa ndio wanampeleka hospitali.
Walikuwa wanafanyaje?
Walikuwa wanatumia dawa za Kiswahili. Baada ya kuona mtoto kazidiwa ndio wanampeleka hospitali. Wanampeleka saa 12, wafika usiku saa 6 akafariki.
Walimpeleka saa 12 jioni au asubuhi?
Jioni.
Ilipofika saa 6 usiku akafariki.
Akafariki.
Alikuwa anasumbuliwa na nini labda baada ya vipimo?
Ndio hivyo, ndio alikuwa anaharisha, nimekwambia.
Kuharisha ni matokeo. Alikuwa anaumwa ugonjwa gani?
Ndio ugonjwa huo mimi ndio nimeambiwa.
Kwa hiyo hakuwa na ugonjwa zaidi tu alikuwa anaharisha. Kwa hiyo alikuwa na ugonjwa wa kuharisha. Na wala hukuambiwa labda chanzo cha kuwa vile ni nini?
Sijaambiwa, mimi nimeambiwa alikuwa anaharisha tu.
Kwani wewe mtoto paka anaumwa hizo wiki mbili zote, wewe ulikuwa hujaenda kule?
Walikuwa wananiambia mimi nitafute hela nitume tu ya matibabu.
Lakini taarifa mtoto kuumwa walikuwa wameshakupa mwanzoni kabisa ama walikuambia baada ya kuzidiwa?
Waliniambia kutoka mwanzoni mtoto anaharisha, mamake alikuwa anasema, lakini mama mkwe anasema hiyo kawaida tu, wewe tuma hela tu za matibabu. Na kweli mimi nilikuwa natuma hela za matibabu basi mpaka siku za mwisho tena akaja kufariki.
Kwa hiyo mtoto haujamuona, umekuja kwenda ndio kaliona kaburi ama wakati wa kuzika ulikuwa?
Wakati wa kuzika nilikuwepo.
Na mtoto wako ulimuona kwa mara ya mwisho?
Nimuona.
Ulifika siku hiyo wakati amefariki ama kabla ya kufariki?
Kashafariki tayari.
Ndio ukawa umesubiriwa ukafika ndio akazika. So alivyofariki saa 6 za usiku, wakazika lini?
Amefariki usiku wa kuamkia Jumatatu tarehe 12. Tumezika kama saa 8 nilipofika mimi.
Pole sana kaka.
Ishapoa.
Mimi naamini haukuwahi kuwaza kama itakuwa hivi kwa mtoto wako hasa huyo mdogo.
Yeah?
Mimi naamini haukuwahi kuwaza kama litatokea hilo ambalo limetokea hasa kwa mtoto wako huyo mdogo.
Changanyikiwa sana.
Ulikuwa unajiuliza maswali gani sana sana baada ya kumzika mtoto wako juu ya kifo cha mtoto wako?
Mimi kwa nasema kwamba ikuaje mtoto yule mzima ndio kaondoka, mama mtu kabaki, basi mimi nikashukuru Mungu tu. Sina ya kuwaza, niwaze nini?
Na mpaka sasa hivi hapa bado haujajua kilichosababisha kifo cha mtoto wako ukiachana na hiyo kuharisha?
Sijajua, mimi nimeambiwa mtoto alikuwa anaharisha tu basi.
Na alikuwa anaharisha mfululizo.
Muda wiki moja.
Wiki moja mbili?
Moja.
Lakini alikuwa anakula na masuala mengine.
Sasa mama yake ananiambia oh, mtoto yule alikuwa anaumwa kutokana na nini anachelewa kula. Ndio maana akaamua hivyo.
Wakati huo umeenda kwenda kumzika mtoto wako, mke wako alikuwa bado ana uwezo wa kuongea na yuko sawa?
Alikuwa anaongea mpaka anarudi huku juzi anaongea, mpaka jana alikuwa anaongea vizuri. Hii alimbadilika jana usiku saa 7 usiku. Ndio kadondoka hapo kafikia kichwa, ndio kawa anatetemeka hivi kama ana kifafa. Mpaka sasa hivi.
Mama yeye kwa upande wake kifo cha mtoto wake alikizungumziaje?
Nani?
Mke wako huyo. Kifo cha mtoto wake yeye kwa upande wake alisemaje?
Yeye anasema kwamba mtoto wake kakosa malezi ndio maana amefariki.
Imeniuma kiukweli kibinadamu kwa sababu nilishai kuomba atokeze hata mtu mmoja tu amchukue huyu mtoto. Nakumbuka eh?
Nakumbuka.
Kuna baadhi ya watu wengine wakaniambia Zahiri kama unaweza mchukue. Nami nikaangalia na mazingira yangu nayoishi, tamtesa tu ule mtoto sababu ule mtoto anahitaji uangalizi na mimi asubuhi tu usiku. Nishaona eh? Nikajaribu jaribu kuongea hivyo, labda tu ilikuwa mipango ya Mungu, si ndio eh? Hiyo itakuwa ilikuwa ni mipango ya Mungu. Nimesikitika kiukweli, hata ulivyoniambia nimekuja haraka haraka baada ya kusikia hizo taarifa kwamba mtoto amefariki, nimesikitika sana, sio kidogo. Sana sana sana. Najua hii kitu pia imemuumiza sana mama mtu. Maana mtoto alikuwa yuko pembeni mwake masaa 24.
Alipolala mama yake na mtoto kalala hapo hapo. Pawe pana damu, pawe pana maji, pawe pana jasho, pawe pana chochote, mtoto yuko pembeni. Kwa hiyo sijui sasa, sijui aidha labda hivi vitu alivyokuwa mama alikuwa mnyonyeshi kweli mtoto?
Haikuwa nyonyeshi.
Kweli.
Haikuwa nyonyeshi, alikuwa anakunywa uji na ugali na maji basi.
Lakini si amemwachisha hapa kipindi kile tulivyomwambia kuanzia sasa hivi asimnyonyeshe mtoto.
Toka alivyoanza matibabu ya hii nani mionzi na kunyonyesha kaacha.
Mimi nitafuatilia kwa sababu mimi wasiwasi wangu bana, hii tatizo la mama yaweza kuwa labda hii kunyonyesha kwa kipindi hichi ambacho alikuwa bado anaumwa na nini, labda ndio kimemletea madhara, ndio maana mtoto ameharisha na nini kwa muda mrefu. Lakini yaweza kuwa labda hicho ndio kimemletea madhara, au labda mama alikuwa anamhurumia mtoto huko nyumbani akawa anamnyonyesha kipindi hicho, wewe uko huko afu yeye yuko kule, huwezi jua, si ndio? Kwa sababu kama mtoto alikuwa anakula, hakuna matunzo mengine. Watoto wa kimaskini wanaishi hivyo, mtoto aogi, avai nguo nzuri, lakini kama anakula tu umeshamaliza pale. Sasa mtoto mpaka anafikia tu anaharisha, maana yake kunakuwa kuna mchafuko wa tumbo. Huo mchafuko wa tumbo ni mchafuko gani?
Ndio sielewi.
Ushanielewa? Mchafuko gani? Kwa hiyo tunajaribu kujaribu kutafakari tu kiutu uzima. Unaona au labda maziwa, kwa sababu mtoto kanyonyeshwa mpaka dakika ya mwisho. Cha pili, mtoto alikuwa yuko karibu na mama masaa 24. Alipolala mama upande huo wa kidonda hapo hapo, mtoto wakati wote ananyonya vidole tu. Umeona, sometime anashikwa hivyo hivyo na nini. Unakumbuka nilikuwa nakwambia mtoto, jamani, muwe wasafi, msio mnamshika
Na siku zote nilikuwa nakaa na yeye kwa sababu mama asubuhi akiamka anaenda kwenye shughuli zake, mtoto anabaki na mama.
na mamake mzazi. Sasa utajuaje kama mama labda alikuwa anamnyonyesha?
Alikuwa anyonyeshi. Mimi nimuuliza mtoto analisha kwa sababu gani? Akaniambia mtoto alikuwa anachelewa kula basi.
Kula na kuharisha vinahusiana nini bana? Tungesema hata vidonda vya tumbo huko na vidonda vya tumbo mpaka una vidonda vya tumbo, usipokula ndio utasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Kula na kuharisha vinahusiana nini? Swala la kuharisha linaonekana ni mchafuko wa tumbo. Mchafuko wa tumbo, tumbo limechafuka na nini? Mtoto alikuwa na typhoid au? Maana ku typhoid ndio watu wanaharisha sana. So yaweza kuwa na typhoid ni rahisi sana kumuondoa mtu kuliko kuharisha kawaida tu. Kuharisha kawaida huko watoto inatokeaga akipewa tu dawa mara moja na kuwa sawa. Hata za mitishamba tu zinafunga kuharisha. Lakini labda alikuwa na typhoid. Typhoid inatokana na nini? Na vimiminika vichafu kama maji. Ushaelewa, maji machafu hayana ustaarabu wowote. Mtoto atapata typhoid. Akipata typhoid akiharisha muda mrefu anakufa mtu. Sio tu mtoto, hata mtu mzima inakupeleka. Kwa hiyo mimi hapa naweza nikapeleka moja kwa moja, labda mtoto labda alikuwa na typhoid kutokana na kwamba alikuwa anapata vitu ambavyo vimiminika ambavyo vilikuwa sio safi na salama. Ushanielewa? Ndio maana mtoto kapata hilo tatizo. Lakini ukiachana na hilo, mimi nikupe tu pole ndugu yangu kwa kuondokewa na mtoto. Ndio utu uzima. Mimi naamini haujai kuondokewa na mtoto hata siku moja.
Jawahi ndo kwanza huyu.
Ndio mara ya kwanza. Lakini pia la pili, yaweza kuwa Mungu amekuepusha na kitu anakiona mbele yako. Kaona mchukue tu mtoto katika hali ya usalama kabisa, akiwa na sababu zake kwa ajili ya maisha yako. Unajua Mungu anaona mbele yetu, eh? Mungu analiona la leo mpaka la kesho na la hata la milele. Kwa hiyo kwa namna yoyote yaweza kuwa yeye kashaona njia yako utakayopita. Labda kaamua kukupunguzia yule mtoto kwa sababu zake binafsi anazozijua. Si ndio eh? Hayo pia ni mambo tu ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sawa eh? Kwa hiyo tunamwachia Mwenyezi Mungu, tunaamini mtoto yuko safi na salama huko alipo, tunaamini mtoto hana dhambi aina yoyote, ni malaika yule. Tunaamini atakuwa peponi na tunaamini iko siku moja nyie familia mtakuja kumuona mtoto wenu, kwa sababu tunaamini watu waga wanakutana baada ya kifo. Si ndio eh? Kwa hiyo tuendelee tukumuombea kwa Mwenyezi Mungu, si ndio eh?
Haya.
Sawa, tunaenda hatua ya pili. Nataka nifahamu, wakati mmezika mlikaa pale kwenye kikao, si ndio? Wakati mmezika sasa mtoto wenu, mkakaa kwenye kikao familia nzima, wakakwambia kwamba uondoke, yani umchukue mke wako.
Akaniambia bwana wewe itabidi hapa hamna Tanga, huyu mtoto mdogo mwaka mmoja na nusu, lakini hapa Tanga hamna, nichukue mke wako ondoke nayo.
Wao ndio waliokuambia. Alokuambia ni nani? Hiyo kauli alisema nani?
Pale pale mtu ambaye alikuwa anasema mama mkwe na mjomba ndio kwa anasema kwamba hapa hamna Tanga, kwa hiyo kila mtu achukue mke wake aondoke nayo. Au
Mama mkwe, mama huyu mke wako, si ndio? Mama huyu mke wako
Mama mkwe.
alikwambia umchukue au mke wako ndo alikuwa anataka kuja? Mbona yule mama ndo anayemtaka mtoto wake wakati wote?
Wao wenyewe ndio wameniambia kwamba wewe bwana ukitaka mke wako nichukue, sisi tumehangaika jinsi ya kuhangaika, kidonda ya kiponi. Kwa hiyo na wewe nichukue nenda kahangaike kivingine.
Nashangaa leo nampigia simu kumwambia bwana mtu kazidiwa, kwa ananiambia fanya chini juu niletee nihangaike naye mwenyewe. Sasa mimi sina nauli wala nini.
Unajua, ngoja mimi nikwambie kitu kimoja, sawa? Huyu mama anapambana sana. Sema tu bahati mbaya alichokutana nacho ni wewe haumuungi mkono. Yaani wewe yule ni mama mkwe wako, ila umemgeuza kama nani? Kama vile yani sijui mama yako mzazi, sijui vipi. Yaani unataka kwa mfano sasa hivi hapa, si anamtaka nani? Anamtaka mtoto wake, si ndio? Yaani unataka agaramike gharama yeye mwenyewe, atume manauli. Yaani wewe ndio mwenye mke, lakini mtu apambane atume nauli, afanye kila kitu ili mke wako aende kule. Na akifika kule hautumagi hata shilingi 100. Unakuwa
Natuma hela. Natuma hela.
Unakuwa unatuma hela za nini? Yaani kwa ajili gani?
Hela ya kula, hela matibabu natuma.
Unatumaga?
Ndio.
Mbona mara ya mwisho mimi niliongea naye akasema hutumi chochote.
Ah, sio kweli, natuma hela. Tena mwenyewe ningekuwa naongea ungemuuliza. Kila baada ya siku tatu mimi natuma 30,000.
Kila baada ya siku tatu unatuma 30,000?
Ndio.
Sasa mbona wote kwa pamoja wameniambia hautumagi hela?
Sio kweli bwana.
Basi sawa, tumsamee mama mkwe. Lakini ambacho nilikuwa nataka niseme ni kwamba huyu anakuna sana kidonda huyu. Yaani kidonda anakikuna, yani mikono yake yote imekuwa mekundu yani. Mama Shukuru. Mama Shukuru. Usikune kidonda. Eh? Unakiharibu. Kinawasha sana. Mama Shukuru tu anatikia yani anakuna kidonda kwa kiwango kikubwa sana. Kinawasha, kinauma. Eh? Kinawasha. Kidonda chake kinawasha. Mke wako amevimba sana uso.
Eh?
Mke wako amevimba sana uso.
Ndio, yes, kakwambia kaanguka kajigonga hapa.
Yeah. Ilikuwaje wakati huo? Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa kama saa 7 usiku.
Usiku.
Eh.
Alikuwa anafanyaje mpaka akajigonga?
Kakaa hapa, alikuwa kakaa hapa niko mimi. Ndio nikaona huu kadondoka tu.
Wakati huo wewe uko wapi?
Mimi nikaa hapa kwenye stuli.
Saa 7 usiku nilikuwa bado mjalala?
Ndio alipoanza kudondoka na kutingishika, yani kama mtu mwenye kifafa.
Kifafa
Na hata hivyo kaendelea kuanzia saa 7 akawa anatingishika kuanzia saa 7 mpaka saa 10 ndio kidogo katulia mpaka saa hii.
Na hakuna chochote kilichofanyika kwa usiku ule ule.
Hamna.
Ulikuwa uko na watoto wako wote lakini?
Eh, wote walikuwepo.
Si wanalalaga humu ndani?
Eh, wawili wanalala humu ndani, mmoja analala huko.
So maana yake ukaona mtu anatetemeka.
Eh?
Ulivyoona anatetemeka hamkuwaza mkasema labda tumkimbize Amana haraka haraka?
Hatuna hela.
Hospitali wanampokea tu, hilo sio swala hata la hela. Yaani swala la kumpokea mgonjwa wanampokea na huduma ya kwanza wanampa, ndo watakuja kuambia masuala ya hela.
Hamna, hampokei. Bila hela hampokei.
Yaani kwamba ukishafika tu mlangoni anakuambia toa hela.
Nishaenda kwenda naye Amana, nimeambiwa kusafisha kidonda peke yake 38,000. Kusafisha tu. Wiki mara moja 38,000. Haya. Ukimpeleka Selodi kabla hujamuona daktari unaambiwa kalipie kwanza. Ndio aende kwa daktari.
Wanalipia shilingi ngapi Ocean Road?
Siku za kawaida 10,000, kasoro Ijumaa 5,000.
Kiuhalisia ni kagharama cha kawaida, sema tu kwa sababu ya umaskini wetu ndio tunashindwa. Yaani swala la 10,000 sio issue sana. Wala sio gharama ya kutisha kiwango cha kwenda kwenye hospitali kubwa kama ile Ocean Road ya matatizo ya kansa. Lakini sema tu sisi ni maskini, si ndio eh?
Ndio.
Yani umaskini wetu ni wa chini ya, yani maisha yetu yako chini ya $1. Yani 2,000 ingekuwa hata 2,000, 3,000 hivi 5,000, at least wewe ulikuwa una uwezo wa kwenda ukampeleka mke wako, si ndio?
Eh.
So kabla hajadondoka jana alikuwa anaongea.
Alikuwa anaongea ndio.
Toka alivyojipigiza hajaongea tena.
Alipoanguka mpaka sasa hivi ukimuita anaitika mara moja basi. Kimya.
Mikono yote imejaa damu, anajikuna.
Anajikuna sana. Yaani hapo kianza kiki mimi nanishika. Kama sijanishika anachukua mkono wake anajikufanya hivi, anajikwangua damu inatoka. Akianza kutingishika hivi.
Yaani mtazamaji, sitaki kuonyesha kwa sababu kidonda chake kinatisha. Nitaonyesha video nyinginewe kwa sababu ya sheria za YouTube. Ninaamini hawatoniruhusu kuiweka hapa wakati huo tunafanya mahojiano. So nitaanza kuirusha hiyo video yake kwanza ili muone jinsi hali yake ilivyo, alafu baada ya hapo yatakuja mazungumzo sasa Kwa hiyo mimi nitaonyesha kidonda chake jinsi kilivyo chote, si ndio? Mtaona. Ila baada ya hapo, hii hapa habari ndio itakuwa mahususi kwa ajili ya kuweza kusikiliza hatua zote na kila kitu. So anajikuna sana, yani anajikuna mpaka yani anaingiza vidole kwenye kidonda chake, yani cheki anavyokuna hadi macho, anakuna mwili wote. Sasa hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya, atajiwekea ma side effect mengi zaidi. Lakini sasa ndugu yangu, mama alivyokuambia umpeleke, wewe ukamwambiaje?
Niambia mimi natafuta nauli, nikipata nitamleta.
Akasemaje?
Akasema pambana, kopa nauli, nyang'anya, fanyaje? Fanya unavyojua wewe, mlete huku mgonjwa.
Lakini kingine unasema kwamba akiwepo kule kwao anakuwa yuko fresh.
Anakuwa yuko fresh kabisa.
So kwa hiyo una mpango wa kumpeleka lini sasa?
Yaani hapa mimi hapa natafuta nauli tu, nikipata nampeleka.
Ah, chukua. Zima tu kwanza. Au pokea, pokea. Pokea.
Mama huyu.
Mpokelee tu, uongee naye.
Kalama. Saizi kidogo katulia. Atetemeki tena. Haya. Mamangu ananiambia nitafute chini juu nikope ninyang'anye nimpeleke mtoto wao huko.
Sasa hivi kwani anasemaje?
Ndio ananiambia afanye chini juu mlete.
Yeah. Sasa pale niliishia nikasema kwamba mama mkwe pia anajitahidi sana. Unajua yule mama ana maisha eh? Alafu si anaishi peke yake. Si ana kazi yote anayofanya.
Anauza mandazi tu asubuhi basi.
Sasa imagine mtu anauza mandazi. Yuko na mgonjwa wa kansa. Kumfulia, kumpikia, kumuogesha kila kitu, bado akakande mandazi, aanze kuyatengeneza, akatekate, apike, auze, azime moto, akamwangalie mtoto wako na umri wake umeshaenda. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru sana, amepambana
Ndio.
sana. So hasira anapata pale ambapo anaona hata wewe pia kama vile haujiongezi. Yani inakuwaje, yani akikwambia kitu unamwambia labda tuma nauli au mimi sina hela sasa mimi nifanyaje? Yani kama vile mtoto ni wa kwako, mimi anihusu. Unajua zile.
Hamna.
Kwa hiyo hicho ndo kinachompa hasira. Yaani anatamani kuona nguvu yako kwamba anapokuambia mlete, wewe umpeleke bila kuanza kulialia, sijui mara sijui sina nauli, sijui ni nini. Imagine mtu paka anakufundisha njia za kutafuta hela, anakuambia nyang'anya, hii basi wherever, vyovyote. Lakini mimi nataka umlete. Maana yake anakupa hizo idea ili ujiongeze, yani force ukishaambiwa mlete, mwambie sawa mama, atakujulisha wakati namleta. Sio mimi sina nauli, sasa mimi nitafanyaje sijui vipi. No, hiyo sio kauli za kiume. Wewe mwambie sawa mama, mimi nitafanya juu chini, yani kwa sababu hivyo unavyokuwa unapeleka taarifa zako moja kwa moja kwa mama mkwe hadi udhaifu huo ni kama unautoa udhaifu wako. Kwa sababu siku zote unasemaga mimi sina nauli, sasa mimi nifanyaje? Au ukija huku unataka wakutumie na hela za kutumia huku au waje huku na nini. Kwa hiyo kidogo inakuwa kiwanaume ni kama vile nakushusha hivi. Tena yule mama mkwe, ingekuwa hata wazazi wako hapo sawa. Huyo ni mama mkwe. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ukifanye, uwe wewe unakubali tu kwamba amekwambia mlete, sema sawa mama, na nitafanya juu chini nitamleta, nitakwambia wakati anakuja. Hilo la kwanza. La pili, unapambana huku chini kwa chini. Ndugu yangu, naomba unisaidie 5,000. Hapa inabidi nipeleke mke wangu sehemu fulani, lakini sasa kwa sasa hivi iko hivi na vile na vile. Au ukiweza, kama unataka uweze, mke wako hawezi kutoka, unaweza kaniambia mimi nikakupigia picha vizuri ya kuonekana kabisa, ukaisafisha, inakuwa picha kubwa, unatembea nayo sehemu maalum. Bwana, mimi mke wangu huyu hapa anasumbuliwa na hichi na hichi na hichi na hichi, naombeni mnisaidie. Unaokota okota huko, unaacha kulialia huko kwa mama mkwe. Kwa sura tu aliyokuwa nayo mke wako, hakuna mtu atamuona atashindwa kukupa hela yoyote. Kuna mtu mwingine atakwambia basi twende nikamuone nikupe hata na hela ya nini, hata chakula nikununulie. Mtu mwingine hataishia tu kuangalia afa akakupa hivi. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo usililie sana kwa mama mkwe. Akikwambia kitu msikilize, uende naye sawa. Mwambie sawa, nalifanyia kazi. Sawa eh? Fanya tu hivyo ndugu yangu. So maana yake una mpango wa kumpeleka ama una mpango wa kumpeleka hospitalini? Yaani wewe kipi ambacho unakiona ni sahihi kwa upande wako? Ingawa tatizo ni kubwa, ni cancer stage 4.
Mimi nilipotaka mimi nimpeleke hospitali. Nilipotaka mimi mpango wa kumpeleka wapi hospitali.
Na hospitali mara mwisho ulisema matibabu ndo tayari umeshaambiwa rudi nyumbani?
Kule hospitali kule tushaambiwa bwana matibabu au tushamaliza.
Kwa hiyo hapa napoa dawa za mwezi, zikisha uwe narudi, zikisha uwe narudi.
Sasa mbona ukurudigi tena?
Hapo hapo zikachanganyikiwa, hapo nilikuwa nauguliwa na mwanangu.
Sawa. Haya, mtazamaji, ndugu yetu huyu hapa amerudi tena. Anahitaji msaada. Anahitaji pesa ya kuweza kumpambania mke wake kwa sasa hivi. Na kwa sasa hivi matibabu tena haiwezekani. Haiwezekani tena kwa sababu tayari matibabu yashaambiwa ndio tayari mwisho. Ila anahitajika aende Ocean Road kwa ajili ya kuendelea kuchukua dawa za kumsaidia mke wake asipate maumivu. Si ndio? Lakini pia hapo hapo ana mpango wa kumrudisha kule nyumbani kwao. Kwa hiyo hayo ndio mazingira ambayo yapo. Neno lako la mwisho, wakati unamleta mke wako huku nyumbani, huku kwako, alikuwa ana furaha sana eh?
Alikuwa na furaha sana. Mpaka jana alikuwa na furahi.
Akawa anasemaje alipokutana na majirani wakati amerudi pia? Akawa anasemaje alipokutana na majirani pia?
Na alikuwa anashukuru kwa sababu hapa alishukuru kwanza kuondoka kabebwa. Mpaka narudi hapa karudi majirani kawashukuru sana.
Siku ya pili alitembea wakati amerudi hapa juzi.
Wakati anarudi hapa akatembea ndio kutoka kule Chama mpaka hapa kafika mwenyewe.
Chama?
Kwa hiyo nimesikia kule Chama kule kumesikia.
Sio tu
Pande pale wameshuka gari Mbezi akasikia Chama.
Mpaka hapa.
Mpaka hapa akafika mwenyewe.
Si alichoka sana?
Hiyo lakini alifika.
Sawa, watajia tu namba yako.
Namba yangu 0684 30 62 62.
Jina mtandao?
Jina inatoka Bakari Mlala. Bakari Mlala jina.
Mtandao?
Airtel.
Airtel. Sawa jamani, kama kawaida ndugu yetu amerudi tena, tumsaidie aweze kuendelea kumsaidia mke wake wakiwa wako hapa nyumbani, kwa sababu kwa hali hii aliyokuwa nayo na matibabu tumeshamaliza hospitalini, maana yake hapa inabidi tu aende akapewe dawa za maumivu ili aendelee kupata, wakati huo maisha mengine yanaendelea. Kwa sasa hivi hakuna dawa anayotumia zaidi ya Oro. Oro nadhani mnaifahamu, ni dawa hii ambayo na yeye alikuwa anatumia hiyo Oro, si ndio?
Hata huko alikuwa anatumia hiyo hiyo.
Kwani naye alikuwa anapata hali ya kuna nini tumbo?
Kama hivi akiishiwa nguvu ndio anachukua hiyo anakunywa. Najua kuna wakati anachoka. Lakini kule achoki sana kwa sababu kule yuko chini ya uangalifu ya watu, lakini hapa hamna uangalifu kama kule.
Sasa uangalizi gani wa kule na huko tofauti wake unakuwa?
Kwa sababu kule kila kitu anafanyiwa.
Hapa lazima afanye.
Sasa hapa nasikia si lini mimi nilikuwa sipo kapika.
Hii ndani hizi siku 4?
Siku ya rudi ile. Siku ya pili yake kapika.
Sasa Kapika nini tena?
Kapika maharage na wali. Wakati kule daktari mwenyewe kamwambia asikae jikoni, asifanye kazi ngumu, asifanye kazi yoyote.
Sisi tunazidi kumwambia Mashukuru Bwana Mwenyezi Mungu amlinde kwenye hichi ambacho anapitia. Hili tatizo limeshakuwa heavy sana. No way. Yani hakuna option. Hakuna second option. Hii situation imekuwa hivi, imekuwa hard. No second option. We have no way to go. Hatujui tutafanya nini ili apate wafadhali, lakini ndo tayari. Hii ni stage 4 cancer. Ishakula katika namna kubwa kiwango ambacho imemmaliza kabisa uso wake. Haya mtazamaji, tuma chochote ulichokuwa nacho, namba ya simu iko hapo. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.